Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baadhi ya watu hutamani kufikia malengo yao waliojiwekea hasa katika elimu, lakini wanashindwa kufikia kwa sababu ya ugumu wa maisha. Wapo watu hasa vijana wanatamani kusoma, lakini familia zao hazina uwezo wa kuwasomesha mpaka hatua wale vijana kufikia lengo wanalotaka kulifikia katika elimu. Na kuna msemo unaosema kuwa elimu ukifirisika inakuwa ni mali yako, na ukitajirika elimu inakuwa ni pambo lako. Ewe ambaye una mali, ewe ambaye unamiliki mali ambayo inamwezesha mtu kufikia lengo lake, jitahidi kumsaidia mtu afike anakotaka, hasa katika elimu, kwa sababu ukitaka jamii ielimike, basi elimu ipeni kipaumbele. Na kumbuka kuwa mambo ambayo miongoni mwa mambo ambayo yatamfaa mtu baada ya kufa kwake ni elimu yenye manufaa. Wewe ambaye unamiliki mali, ukitoa kiasi chako cha mali kwa ajili ya kumsomesha mtoto wa fulani ambaye hana uwezo, basi yule mtoto akisoma ile elimu akaja akawasaidia watu wengine, fa wallahi thawabu utakuwa unazipata. Saidianeni katika wema na ucha Mungu. Ukimsaidia mtu akasoma akapata maarifa ya kujitambua yeye ni nani pamoja na kumtambua Allahu subhanahu wa ta'ala, basi wewe utakuwa miongoni mwa minal faizin, watu waliofaulu katika rehma zake Allahu subhanahu wa ta'ala. Washikeni mikono wasiojiweza ili wapate na wao kufikia lengo. Kila mtu anahitajia, kila mtu anafurahi pale ambapo anafikia malengo aliyoyakusudia. Namwomba Allahu subhanahu wa ta'ala anijalie mimi na wewe tukiwa na uwezo tuwasaidie wasiokuwa na uwezo ili wapate kufikia lengo. Na namwomba Allahu subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kutufikisha pale ambapo tumekusudia insha Allahu ta'ala. Faidika na mawaidha, mkono kwa mkono hadi peponi.